Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia leo hapa. Moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi ya kusikiliza, bunge la Uturuki laidhinisha mswada unaoruhusu Finland kujiunga na NATO. Lakini maandamano yameongezeka Senegali, kesi dhidi ya kiongozi wa upinzani bado inaendelea, na Russia imemkamata mwandishi wa habari wa Marekani kwa tuhuma za ujasusi. Naam, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa yetu ambayo tumekuandalia ikiwa leo ni Machi 31 mwaka 2023. Ya kwanza inatoka ndani ya bunge la Uturuki, imeidhinisha mswada wa sheria ili kuiruhusu Finland kujiunga na NATO na hivyo kuondoa pingamizi zote kwa Helsinki kujiunga na muungano wa ulinzi wa mataifa ya magharibi wakati vita vikipamba moto nchini Ukraine. Bunge la Uturuki lilikuwa la mwisho kati ya wanachama 30 wa NATO kuidhinisha wanachama Finland baada ya bunge la Hungary kuidhinisha mswada huo mapema wiki hii. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alisema mapema mwezi Machi kwamba Finland ilipata barua ya Uturuki baada ya kuchukua hatua madhubuti kutimiza ahadi zake kukabiliana na makundi yanayochukuliwa na Ankara kama makundi ya kigaidi na kufungua mauzo nje ya nchi ya vifaa vya ulinzi. Finland na Sweden ziliomba kujiunga na NATO mwaka uliopita kufuatia uvamizi wa Russia dhidi ya Ukraine, lakini mchakato huo ulizuiliwa na Uturuki na Hungary. Lakini lazima mabunge ya nchi wanachama wote wa NATO yaidhinishe wanachama wa wanachama wapya. Na mamia ya waandamanaji wamekamatwa na polisi katika mji mkuu wa Dakar nchini Senegal, wafuasi wa upinzani wakishutumu mashtaka dhidi ya kiongozi wa upinzani wanaosema yana lengo la kumzuia kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Waandamanaji walirushia polisi mawe na kufunga barabara huku wakiwasha moto barabarani. Polisi wamewarushia vitoa machozi ili kuwatawanya waandamanaji. Kundi moja la waandamanaji lilizingirwa na polisi na wajaribu kujificha katika nyumba za watu, lakini polisi walifyatua ndani ya majengo na kuondoa. Kiongozi wa upinzani Ousmane Sonko anakabiliwa na mashtaka kwa kushutumu waziri wa utalii kwa ubadhirifu wa fedha. Pia anakabiliwa na mashtaka tofauti ya kumbaka mfanyakazi katika duka la urembo. Maandamano makubwa yalitokea mwezi Machi mwaka 2021 na kupelekea vifo vya watu 14 Sonko alipokamatwa kwa madai ya ubakaji. Wafuasi wake wanasema kwamba madai dhidi yake ni ya njama ili kumzuia katika juhudi zake za kugombea uraisi. Na maafisa wa Marekani wamesema wana wasiwasi mkubwa kuhusu ripoti ya kwamba Russia imemweka kizuizini mwandishi wa habari wa gazeti la Wall Street Journal Evan. Russia ilitangaza kwamba imemuweka kizuizini raia wa Marekani mwenye umri wa miaka 31 katika mji wa mashariki wa Yekaterinburg kwa tuhuma za ujasusi. Evan anafanya kazi katika ofisi ya gazeti hilo mjini Moscow na alikuwa na kibali rasmi cha vyombo vya habari vya Russia. Wall Street Journal imesema amekuwa akifanya kazi nchini Russia tangu mwaka 2017. Idara ya usalama wa Russia FSB ilitoa taarifa ikisema imesitisha shughuli haramu za kijana huyo, ikisema anashukiwa kufanya ujasusi kwa maslahi ya serikali ya Marekani. Gazeti hilo limekanusha madai hayo na kuomba mwanahabari huyo aachiliwe huru mara moja. Msemaji wa White House Karine Jean alisema katika taarifa kwamba wizara ya mambo ya nje ya Marekani imekuwa ikiwasiliana moja kwa moja na serikali ya Russia kuhusu kukamatwa kwa mwandishi huyo wa habari. Na taarifa ya mwisho ambayo inafunga kurasa leo ni makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amemaliza ziara yake nchini Tanzania, ambapo tayari ameshafanikiwa kuondoka leo Machi 31 mwaka 2023 kuelekea nchini Zambia. Kamala amesindikizwa na makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Makamu huyo wa rais wa Marekani alifanikiwa kuzungumza na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan jana ndani ya ikulu ya jijini Dar es Salaam, na leo amefanikiwa kuondoka.
Na huo ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa yetu ambayo tumekuandalia kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunafahamika kama DW24 Swahili.